Asante. Kwa majina mimi naitwa Yasini Ngonyani, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Awali ya yote nitumie fursa na nafasi ya azimu kiupekee na kwa umuhimu mkubwa kwanza kutoa pole kwa changamoto hii iliyotukuta sisi kama wanafamilia, ndugu, jirani, jamaa na marafiki, kubwa zaidi Umoja wa Vijana wa CCM wa ngazi zote kwa kuondokewa na mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu, jemedari wetu, lakini mpiganaji wetu ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kwenye eneo hili tulilopo. Binafsi kwa niaba ya jumuiya tunatoa pole sana kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa, kwa sababu tunaamini kaka yetu Michael Kalinga alikuwa na mchango mkubwa kwenye taasisi, lakini pia hata kwenye jamii tunayoishi. Kwa namna ambavyo tuliishi naye, tuna imani kitabu alichokiandika ni kitabu kilichosheheni mambo mema zaidi tunayopaswa kujifunza, hasa sisi viongozi. Na kama ambavyo mnaona, jana tumepata hii changamoto, imetokea jana majira ya saa 4 kuelekea saa 5, yeye akiwa na mwenza wake kwa maana ya rafiki wake wa karibu, alipigiwa simu kwenda kufuatilia kitoweo, kwa sababu yeye tunajua ni mfanyabiashara anajihusisha na majiko ya kuchoma nyama, kuku, mbuzi na vitoweo vingine, lakini akiwa anaelekea eneo ambalo yeye alienda kuangalia kitoweo hicho, kwa bahati mbaya akakutana na changamoto hiyo aliyokutana nayo akiwa na mwenzake, basi umauti ulimkuta kwa taarifa tulizo nazo za awali eneo hilo hilo, lakini wale waliofanya jambo hilo wakamchukua mwenzie na kumpeleka barabarani na kumwacha. Lakini binafsi tumeshiriki kama Umoja wa Vijana wa CCM na viongozi wa chama kwenye ngazi ya kata. Tunaye katibu wa CCM wa kata, mheshimiwa diwani, kuna katibu wa mkoa na viongozi wengine. Tumeshiriki tukio hili kikamilifu kwa umuhimu na ukubwa wake, kwa sababu hili lililotokea ni simanzi kwa kila mmoja wetu. Na sanjali na hapo, ndugu viongozi au ndugu waandishi wa habari, nitoe rai yangu pia. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui, wanazungumza taarifa ambazo hawazifahamu. Sisi tulioko hapa kwa taarifa za awali, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na chunguzi zake na tafiti zake kuja kutupa majibu, lakini kwa taarifa za awali za watu waliokuwepo mpaka anapata umauti, tukio hili lisihusianishwe na jambo lolote linalohusu siasa. Sisi kama mkoa wa Mbeya kichama, kwa maana ya chama au jumuiya, hatujawahi kuwa na kashikashi za siasa za namna hiyo, hatujawahi kuexperience, hatujawahi kukutana nayo, hatujawahi kuona tangia tumezaliwa mpaka tumefika umri huu kisiasa. Kwa hiyo tukio hili linahusianishwa sana na shughuli za kiutafutaji kwenye mambo yake binafsi ya utafutaji, lakini kwa sababu limeshatokea, sisi sote tumeungana na familia. Sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM tumepoteza kiongozi mwenzetu, tumepoteza kiongozi wetu, tumepoteza mpiganaji mwenzetu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaamini alikuwa na nafasi ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo rai yangu kubwa, ndugu viongozi, watu wasizungumze wasioyajua, hasa kuhusiana na taharuki wanazozitengeneza kwenye matukio na mitandao ya kijamii. Kama huna na uwezi kuelezea tukio hili, ni bora ukakaa kimya ukasikiliza, lakini tukio hili lisihusianishwe na kitu chochote kinachohusu siasa. Serikali imesema kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametoa mtamko na msimamo wake kama serikali, lakini na sisi kama chama tumefuatilia kwa kina, tumefanya upembuzi yakinifu kujua namna gani ya tukio hili limetokea, na tumepata hakika kwa data za awali ni kwamba tukio hili linahusiana sana na shughuli za utafutaji wa kiuchumi na wala sio jambo lolote linalohusiana na siasa. Kwa mpaka hivi sasa tayari kwanza tuna mategemeo ya kuja kwa viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na ndugu mwenyekiti wa vijana wa taifa Comrade Ali Mohamed Kawaida, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM nchini na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM taifa. Wameshaanza maandalizi na wengine viongozi wengine wameshatoka Dar es Salaam kama masaa mawili matatu tulizungumza, wameshaanza nao safari, lakini kesho tutakuwa na hao viongozi wakubwa wa kitaifa na viongozi wa kimkoa nao watakuwepo. Lakini kwa niaba ya jumuiya ya umoja wa vijana mpaka hivi sasa tayari limeshatoa sanduku La kuhifadhi mwili wa jemedali, mpiganaji, hero na mchapakazi wetu, kwa maana ya mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa CCM kwenye eneo hili. Lakini sanjari na kutoa sanduku, pia wametoa chakula kwa maana ya mchele na mafuta na mboga, na tulishatoa maelekezo kwa baadhi ya viongozi walioko hapa, kwa sababu mchele na kila kitu kilishanunuliwa tayari. Kwa hiyo ipatikane ng'ombe na yapatikane hayo mafuta, ili basi kwa niaba ya vijana kama taasisi ya chama kwenye ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na hapa chini, ili tuweze kuwa tumewashika mkono ndugu jamaa na marafiki katika eneo hili. Lakini ratiba rasmi mazishi yatafanyika siku ya kesho. Nafikiri pia baba atakuja kuzungumzia hilo, lakini yatafanyika kesho hapa hapa, na kimsingi tutaanza hapa safari saa 4 asubuhi kuelekea kule hospitali ambako mwili wa kaka yetu, rafiki yetu, ndugu yetu upo, na baada ya tafiti na postmortem za kiserikali za vyombo, basi tutatoa pale mwili kupeleka kanisa. Utakuja hapa nyumbani, baada ya hapo utatoka nyumbani kuelekea kanisani, tutafanya ibada pale saa 10, na baada ya kumalizika kwa ibada saa 10 tutaenda sasa kumwaga shujaa, mpiganaji, rafiki, kiongozi, ndugu, kaka na jamaa yetu kwenye eneo lake ambalo Mungu inampendeza au Mungu ikimpendeza atakuwepo hapo milele. Kwa hiyo hiyo ndio nafikiri ratiba fupi ya siku ya kesho itakavyokuwa. Kuanzia asubuhi saa 2 tutakusanyika hapa.
Kwa jina naitwa Kasim na Haule, ndiye diwani wa kata hii ya Makongolosi. Walipouawa kijana wetu mwenyekiti wangu wa UVCCM tawi la Machinjioni. Awali ya yote nashukuru sana waandishi wa habari, kama alivyoongea mwenyekiti wetu wa UVCCM mkoa, ratiba iko hivyo na tunaendelea na masikitiko, lakini nitoe rai kama diwani wa kata hii kuwa vitendo hivi tunaendelea kuvishughulikia, havitatokea tena. Niombe wananchi wangu wakae kwa amani na shughuli ziendelee za kujenga nchi yetu au uchumi wetu wa kata yetu ya Makongolosi. Asanteni sana.
Asante, asante. Mimi kwa jina naitwa Dason Mwijajege Kalinga, ni babake na mtoto wangu marehemu Mikaeli Kalinga. Mimi siku ilikuwa ni siku ya jana usiku walikuja kuniamsha hapa kwamba twendeni, tuna shida na wewe, lakini nijaribu kudadisi kwamba kuna nini, wakasema twende tu. Kwa kweli tukawa tu wamenipakia kwenye pikipiki nikaondoka, nikafika eneo la Mkola huko tukachepuka. Nilipofika sehemu fulani wakanishusha, wakasema bwana, kuna kijana wako ameuawa huku. Kwa kweli nilifika eneo husika alipopigwa, nikaona kwena ana jeraha kichwani, lakini kwa kumwona kijana wangu amepigwa ilikuwa ni sikitiko sana kubwa kwangu, kwa sababu ilikuwa tegemezi kubwa kwa huyu kijana aliyepoteza maisha, ambaye alikuwa ni kijana wangu wa tano, lakini tulikuwa jirani sana, kwa sababu ya kaka zake wengi ambao hawapo, hatukai nao hapo, wanakaa mbali mbali na mimi, wa kwenye shughuli zao za kikazi. Baada ya kupata tatizo la kwanza, kitu cha kwanza ninachotaka kuwaomba vijana wetu, matatizo ambayo yanayoonekana ambayo wanafanya mahasi ya kama mwenzie amewakosea kupiga na kuua, naomba kitaifa, naombeni vijana wajaribu kuheshimu maisha ya mtu. Mtu ni muhimu sana katika kimaisha, hata kwenye familia. Lakini kwa hayo siwezi nikazungumza mengi, ila kwa utaratibu wa msiba kama ulivyotangulia wenzangu kwamba kesho saa 4 tutaenda kuchukua mwili wa kijana wangu. Tutakapofika saa 4 tutamleta hapa nyumbani saa 5. Kifikia muda wa saa 10 nitampeleka kanisani. Kanisani mwisho tutapeleka makaburini. Saa 10 tutakuwa tumemaliza shughuli zetu. Asante sana kwa waandishi wa habari kwa kunisikiliza kwa hayo. Asante.
Kwa majina anaitwa Fidel Mtanyinya, ni mkazi wa kata ya Makongolosi. Pata tukio hili la kijana wetu Michael Kalinga lilinishtua sana usiku. Baada ya kupata taarifa hizi kutoka kwa mheshimiwa diwani, nilishtuka sana kwa sababu kijana ambaye tulimzoea, tunamfahamu, tuna Mwili wake, na pia ni kijana wetu mchapakazi, mwanasiasa mzuri, mkongwe, anajitoa kwa jamii kwa vizuri, lakini alipopata mauti kweli tumesikitika sana kwa kilichotokea. Kitu cha msingi nasisitiza hasa, matukio haya yamekuwa yakijirudia sana. Leo hii kwa mwaka huu au miezi kama miwili hivi, matukio haya yametokea karibu watu watatu kwa Itumbi, Makongolosi, kata hii ya Makongolosi. Leo tena imetokea kata hii ya Makongolosi. Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama viboreshe, naomba serikali iangalie kwa kina matukio haya yamekuwa ya watu wakichukulia sheria mkononi. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kama mtu amekuuzi, amekufanyia jambo lolote baya, shirikisha watu kushauri, lakini maamuzi yanayofanyika yanatutia simanzi, yanatutia majonzi. Vijana ambao tunawategemea kesho na kesho kutwa waweze kuwa msaada wa maisha yetu ya baadaye, lakini leo tunapoteza kazi kwa jambo ambalo labda tunahisi huenda ni uzembe au ni chuki tu ambazo zitokea za kibiashara. Kuna kipindi kilitokea matukio maajabu sana, kama shilingi 500, mtu aliua mtu kwa shilingi 500. Tunaomba sana uhamasishaji uwe mkubwa sana kwenye ulinzi na usalama. Tunaomba sana serikali, tunaiomba serikali iliangalie hili swala. Watu wanajichukulia sheria mkononi bila kujali familia, bila kujali maisha ya watu. Mimi binafsi ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Makongolosi. Tunaona matukio haya tunayakemea kwa nguvu zote, yasijirudie, yasitokee tena. Tujitahidi viongozi kuhamasisha kila maeneo yoyote ya mikutano, wajitahidi sana kutoa wito kwa vijana wetu. Kama mtu amekosea, mripoti,